Wanzuki mumbe goba tiku tiku bangaza kayo
Sasa vipi?
angwele nkolobo.
Ah, safi ndugu yangu, habari yako?
Salama?
Amani kabisa za leo hii.
Vipi upo?
Mimi nipo ndugu yangu.
Mbona kinyonge sana?
Ah, hapana, mawazo tunawaza waza kidogo hii na nini, si unajua?
Au sio?
Kuwa uyaone basi da. Ndio hivyo.
Naona umekaa kinyonge vipi? Au mambo yetu hujatupia nini mambo eh?
Mambo gani?
Mambo yetu yale, si unajua?
Lete, ongea kwanza kilichokuleta wewe.
Ngoja nitulie kwanza chini. Unajua brother, nilikuwa nakutafuta kinoma.
Mimi hapa.
Eh.
Ehe.
Naona tu uko na mawazo, yani sielewi inakuwaje.
Hey, nawaza maisha.
Ha?
Unawaza maisha, kuwa uyaone, ndo nimekaa hapa nayawaza, nayaona kweli. Mm.
Vipi au umepiga mambo yetu yale, si unajua?
Nini?
Mambo ya kupooza koo kidogo.
Kwanza kilichokuleta hapa kwanza naomba uniletee hicho kilichokuleta.
Au sio?
Ongea kilichokuleta hapa.
Ila sasa brother, katika pitapita zangu nimekutana na yule rafiki yako yule.
Mm. Yupi?
Huyu rafiki yako huyo wa kunywa kunywa sana yule.
Shalo huyo.
Huyo huyo.
Ehe.
Nimekutana naye hapo.
Nini sasa?
Yaani unajua brother, wakati kumsogelea tu, yani wakati niko mbali nilikuwa sijui kama yuko hivyo, lakini nimemsogelea. Yaani sijui ana maukoko, yani kote huko ana maukoko, yani sijui kamwaga nini, sijui sielewi. Yani sijui kajipaka unga, sijui maukoko ya ugali.
Umekutana na Elini?
Leo hii sasa hivi hapo.
Dogo mnafiki wewe. Yaani mnafiki balaa. Na ndio maana ulipoingia tu hapa, kwanza nimeona harufu ya mavi nikajua dogo umejamba. Niondolee kiwingu dogo. Ye yuko tu uwani huko amelala saa hizi hapa, pombe zilimzidi tumemwagia maji ili azinduke, wewe una mama ukoko sijui na nini. Afu wewe dogo wewe, dogo mnafiki sana. Afu dogo kwanza wewe dogo wewe. Ehe. Sasa yule kinzinduka pombe namwambia umbea wako wote. Hebu niondokee kwanza. Afu sikupendi. Sikupendi dogo. Ehe. Ah, bwana hebu niondolee balaa lako.
Basi kama hivyo haina shida bro, mimi niende basi.
Ehe. Yanakushinda hata mafuta shilingi 100 kupaka unanuka mavi, mtoto mdogo kabisa wewe. Mpuzi wewe. Ah. Hakuna kazi nyingine. Kutafuta umbea tu. Umbea. Ah. Puzi kweli sana wewe.
Unapenda sana kula nyanya eti. Matunda yako wewe nyanya.
Matunda yangu nyanya.
Ya, shem.
Ah, Shem. Karibu.
Ah, asante sana.
Karibu bwana.
Asante sana.
Maana hapo umenikuta nimekaa hata kuinuka naona kazi.
Yeah. Mimi naona. Ah, utefu ule huu.
Huo.
Yaani kuonaga kama pama hivi.
Umeona?
Yaani uko hivi.
Una masiala.
Ah, asante sana.
Karibu shemeji yangu.
Ah, asante. Vipi za nyumbani shem?
Safi vipi?
Safi za mwili.
Salama tu.
Mzima upo?
Ah, namshukuru Mungu.
Ah, pamejengwa.
Umeona?
Eh, maana kwa nimefanya pita juu pale. Ah, nilipotea.
Kweli?
Oya vipi?
Mwamke baba. Mwamke baba, yaani ukatie usile usije kala yote.
Nilipita juu juu hapo. Ah, nilipotea.
Potea hadi hapa jamani, potea hadi kwako.
Ah, pame tofauti na zamani, sasa pamejengwa. Ah, shemu vipi mbona ngoma mpaka leo naona haijainuka juu?
Hilo banda hilo.
Eh.
Yaani hilo banda ndo limeishia hapo. Yaani hilo halina mwendelezo.
Unamaanisha nini?
Bati zote kaka yako ndani ameuza. Hakuna bati, hakuna boliti wala misumari.
Ah, acha masiara.
Kakako anakunywa.
Pombe hiyo imeanza lini? Nakumbuka natoka hapa. Alikuwa anakunywa pombe ila sio kivile mpaka kafika sije kuchukua vitu ndani kuuza kwa ajili ya kunywa.
Sasa mwenzako ndo anakunywa. Yaani vile umetoka tu, mwenzio ndo ameanza kunywa. Yaani sio anakunywa, anaoga. Yaani anaoga. Ndoo ili ananyanyua anajimwagia. Kama ni makreti huko, yani yote yeye anajimwagia mwilini. Akija hapa yani ananuka, ananuka, ananuka. Hapa penyewe ninavyokuambia, toka alitoka jana asubuhi. Ila kwa kuwa wewe mdogo wake umekuja, utazungumza naye, nafikiri atakuelewa.
Sasa shemu,
Wewe atakuelewa kwa sababu nyinyi familia moja, damu moja. Mimi na yule ni koo tofauti. Mimi nimezaliwa huko, yeye amezaliwa huko, tumekuja tumekutana tu. Kwa hiyo wewe kwa sababu yule ni kaka yake, kaka yako atakuelewa tu labda.
basi hana shida. Mimi nitakaa naye ila sidhani kama atanielewa.
Atakuelewa. Kaa uzungumze naye, inawezekana akakuelewa.
Basi sawa, mimi nitaongea naye.
Haya shem, haina shida.
Ila
Ngoja mimi nipike pike hapa tule.
shemu wewe msosi wewe usinihesabie. Msosi tatu niko toka huko tumbo limejaa hadi beshiba. Yaani hapo labda jioni ndo niingie kwenye budget.
Wewe nenda tu, nenda kapumzike huko ndani. Kama utapumzika hapo hapo kama nini, mimi nakuandalia pale fasta tu.
Ah. Basi ana shida. Wewe pumzika, mimi napata maji ya kunywa ndani.
Haya shem. Haya, nendaga na begi lako hilo bwana.
Ah.
Hapa kwako shafika.
Ah, imeisha hiyo.
Imeisha.
Wewe uliokaa hapa nani? Wewe nani unapata ujasiri wa kukaa nyumbani kwangu? Wewe mimi ongea muda wote unisikii? Au wewe
Kaa kwanza chini hapo blaza.
na umepewa ruksa naenda kukaa. Alafu mimi napiga. Mimi napiga za mandonga. Mimi napiga. Kumbe ndo maana ndani humu mimi siheshimiki. Kumbe mimi kutoka siku mbili ameolewa mwanaume mwingine. Aha. Sasa leo mimi jela. Na wewe mimi nakwambia wewe dakika mbili wewe utoke. Na huyu leo huyu atajua. Wewe si wajifaa uongee. Subiri, mimi leo nafunga. Yaani wewe utoki. Yaani wewe hata dakika mbili wewe uchukui. Wewe ukisimama huku Na nakwambia leo hapa nakinukisha. Mimi yaani mimi wewe unakuja nyumbani hapo, yaani wewe mwanamke huyu mtaani, mimi nakwambia ni subiri. Dharau mimi kunizuru, dharau kila siku nasema. Mimi nyumbani hapa naonekana mweu, ulevi, sufei, cha pombe kwa sababu ya matusi. We hii nyumba mimi, wewe mama wewe.
Hayo ndio maisha ya kaka yako shemeji.